Zito sana katika kila anayeamini Biblia. Hebu nisome neno kimsingi. Amos sura ya 5 inasema hivi. Amos sura ya 5 mstari wa 18. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza, wala si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Sorry. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Amen. Nina furaha tumeonana tena tangu jana. Mungu awabariki sana. Neno la Mungu ni zito, zuri, lenye uwezo na nguvu zote. Kwa hivyo nimefurahi tu kukutana na ndugu yangu mmoja. Tumeachana naye kama miaka 20. Leo nimemuona kazeeka kidogo kama mimi. Kwa hiyo nimefurahia, maana nilikuwa naota tu, lingine namuona Hegema kwa sura yake, tulipendana sana sana sana. Yeye anajua. Kwa hiyo njoo ndugu yangu, wapungie watu mkono. Wewe upunge tu. Umekuja hapa, unarudi wapi? Njoo.
Bwana asifiwe.
Amen. Sema natoka wapi?
Ninatoka mbinguni.
Sema Bwana.
Ninakaa Kalemie Kongo siku hizi tangu mwaka 85. Tunafanya kazi ya Bwana pale. Tulifanya na ndugu hapa miaka mbele, na tunafurahi kuwa pamoja naye na pamoja nanyi leo. Amen.
Barikiwe sana. Kwa kweli nimeshukuru. Najua hata mama ameshukuru hapo. Acha niimbe wimbo huu. Utanikumbusha kidogo hali ya zamani ya Kagongo. Siku moja parapanda italia huko mbinguni, waaminifu wataenda kumlaki Bwana hewani. Haleluya, haleluya, siku ile ya Bwana nitapaa kwa furaha huko kwake mbinguni pamoja. Haleluya, haleluya, siku ile ya Bwana nitapaa kwa furaha huko kwake mbinguni. Waaminifu wataenda kumlaki Bwana hewani, wataimba, watamsifu na kumshangilia milele. Haleluya, haleluya, siku ile ya Bwana nitapaa kwa furaha. Haleluya, haleluya, siku ile ya Bwana nitapaa kwa furaha huko kwake mbinguni.
Mnazisahau za zamani ambazo ndio zilikuwa nzuri. Mwe mnazirudia, zinatia moyo sana na furaha na kumbukumbu la miaka mingi, kukumbusha mlivyoanza na leo mko wapi. Kwa hiyo wimbo huo kwa moyoni mwangu tangu miaka ile yote, sijasikia tena miaka mingi tu. Bwana asifiwe sana. Nimesoma habari hizi, tuingie rohoni, tutaimba pambio ya kusifu, halafu tuhame duniani, turudi kwetu tulikotoka, tumvute Kristo hapa. Jizoeze kufanya hivyo mara kwa mara. Unahama mahali pa ulimwengu kiroho, unarudi kule mlitoka, maana desturi ya huko unaijua, maana ulitoka kwake na utakwenda kwake. Hebu tuinue mkono wa kulia kama njoo Bwana, neno hili likae kwangu. Asiye na Yesu awe na Yesu, akiacha kuwa na Yesu ana deni. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Nakupenda, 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 amen. Nakupenda, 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 amen. Sante Mungu. Ni ole wao wanaoitaka siku ya Bwana ije, lakini yeye hayuko tayari. Mwito wa kumfanya Yesu aje ni yule aliye na Yesu mwenyewe, maana utakuwa na faida. Maana akija atafuta machozi yetu, atakukumbusha ulivyoanza na yaliyokupata. Anaijua historia yako, na ndivyo maana tunasema njoo Bwana Yesu, njoo tusaidie tuhame dunia hii, kwa sababu pana wengine wanasema injili haijahubiriwa, wanasema uongo. Kila mtu anamjua anayehubiriwa Kristo ni nani. Hata kule wanakomkataa wanajua, isipokuwa hawana mtu wa kuwafahamisha zaidi. Na hata ukiwa mpagani, usiseme hujashuhudiwa injili, hujasikia. Umeshasikia. Je, pamoja na upagani, hupiti njiani unaona kanisa lina msalaba? Unaona na unajua Kristo anahubiriwa humo na msalaba Yesu aliangikwa, unajua. Hata usipopenda kusikia maneno. Je, hujasikia sehemu fulani kengele zinapigwa? Hujauliza ni kengele ya nani, ya nini? Unaambiwa ya kanisa. Tayari umeshajua ni mahali anaabudiwa Mungu. Lililobaki tu ni kutojali mtu au kutopata mtu wa kumfunulia zaidi. Lakini habari njema zimesha enea ulimwengu mzima. Sehemu nyingine hata wataki, huwezi kuikataa kitu usicho kiona. Mtu anakataa kitu hakipendi maana amekiona. Na hivyo ndiyo tunaweza kuiita siku ya Bwana. Ole wenu wanaoitamani siku hiyo, maana si siku ya mwanga, ni siku ya giza giza na kihelehele, siku ya kuondoa Kiswahili cha msemaji.
Cha mbishi ni siku hiyo, kila mmoja atachanganyikiwa atakayeachwa. Faida itakuwa kwa yule aliye naye moyoni. Ukiwa naye utajua, ukiwa naye utajua, ukiwa hauna Yesu hapo utajua. Ukiwa naye hakuna kingine tena ambaye huna haja ya kubishana na mtu, huna haja ya kubishana kwenye mihadhara. Hapana, usijaribu, utamtia aibu Roho Mtakatifu, maana mwisho tusi litatolewa, halafu watu wanaowasikiliza watacheka. Umemtia aibu Roho Mtakatifu. Sio hovyo kumtaja Kristo, lakini utasikia ndani, shuhudia hapa. Bwana sifiwe. Ole wao waliomwacha Yesu. Ole wao waliokataa kazi ya Mungu na hali wameitwa. Ole wao wanaorejea nyuma. Ole wao walio na karama ya usingizi. Hata kwenye maombi tu yeye anasinzia, lakini akienda kitandani usingizi mpaka asubuhi. Analala katika mwili na hiyo roho naye anailaza. Lakini ukiamka katika roho, roho itaulazimisha mwili kuamka. Maana roho ikimjua yeye ina uwezo kuliko mwili. Unaunga mkono hilo? Wangapi wanaunga mkono hilo? Nisikilize. Itakuwa kama umemkimbia simba ambayo ni matatizo ya dunia na majaribu, halafu mbele yako hujui umekuwa Mkristo sawa, ni kama kumkimbia simba. Lakini pombe unazokutana nazo za nini? Bia unayokunywa ni ya nini? Ni starehe baada ya kazi? Yule kahaba unayempenda kule nje ni wa nini? Tu ni kwa sababu umemkimbia simba, ukaitwa Mkristo, ukabatizwa, umeelekea huko unakosali, labda sijui, lakini huenda ni dubu yuko, ni nyoka yuko. Utafikiri nimepumzika hapa, unaegama mkono, oh, nimemkimbia simba, nyoka yupo. Ka. Iko faida ipi? Haijawa faida. Kila asiyemwangalia yule nyoka wa shaba aliangamia, na wavuta wote. Tazama msalaba upate kupona. Haleluya. Huyu Danieli 10 naye, Danieli 10:12 mstari wa 10 naye anasema wengi watajifanya wasafi, watajisafisha wenyewe kwa kuungama ungama peke yao na kujitakia msamaha peke yao, lakini siku ya pili anaingia tena. Huko ni kujitakasa, kujiosha, lakini uchafu bado unao. Ole ole, siku hiyo ni ya matatanishi. Ndio maana nilisema nitakuwa na neno hilo kesho. Daniel anasema wengi siku zile kabla ya kutoka ile siku watakuwa wanajifanya kama wana wa Mungu, watajifananisha kusema haleluya, watajifananisha kusema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, na haleluya zinasema hata kwenye mangelepa. Yo, inasema na katika mstari wa 13 Danieli anasema wewe utasimama kwa zamu yako, wewe utasimama kwa zamu ya Moses Kulola, ya mchungaji Mgunda, ya mchungaji Shani. Peke yako utayatetea maisha yako, kwa maana utaulizwa kujieleza uliutumiaje wakati ukiwa na maisha haya. Utaeleza na utaambiwa mbona wengine walifaulu. Hivyo jilinde na kujibu swali lisilo na maana, kwa sababu aibu zitamwagwa, na yule atendaye mema duniani atang'aa kama nyota. Na mstari wa 3, watang'aa siku zile, watang'aa tangia siku ile kama mwangaza wa anga.
Baada ya Yesu kuja, tutaingia paradiso. Nitaenda huko, nitakueleza tu yale maandiko kidogo. Tutang'aa, mimi nitang'aa. Ninayo imani na ninaenda kwa Baba, nitaingia paradiso 100%. Namshukuru Mungu, ujana wangu wote, ujana wangu wote wote, tangia Bwana niite, ujana wangu wote nikiwa kijana tete, basi sikumkosa Mungu. Dhambi ya uzinzi haiko. Namshukuru Mungu kwa hilo. Huo ni ushuhuda wangu, ni ushuhuda wangu. Sasa ni mzee, sina shida. Ninalobaki na kabili mlango wa mbinguni kuingia. Nitamwona yeye aliyeniona. Nitadai taji, nitasema nipe taji, ni wewe ulinitesa duniani, nipe. Kristo ataniangalia, atacheka, baadaye atasema okay, here you are. Hallelujah. Na mstari wa 4, mstari wa 4 nasema hivi: wengi wataenda huko na huko mbio, wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Kwamba sikumhubiri hai ataingia mbinguni au atakwenda kuzimu. Hizi sala zetu ni matungo tu, tumetunga sisi katika theology zetu ili kuwafanya hivi wasiojua, kuwafukia fukia na afu na kudai sadaka juu yao. Tunakula hamtuoni, tuna vitambi. Halo, vitambi tunavyo ili tuwaletee tu sala za bura bura kukupoteza. Amekwisha kwenda mbinguni. Unaona na watu wengi, huyu ni mtu wa Mungu. Mungu hayumo. Yesu Kristo alizikwa na watu hawa wawili wawili tu. Yesu akazikwa, Yusuf na Nikodemo wakamzika Yesu. Kaburi liko Jerusalem mpaka leo. Huyu huyu Yesu ndio shahidi wa dhiki na tabu za wanadamu, maana na yeye alijaribiwa kama tunavyojaribiwa. Hatuwezi kujitetea kamwe. Lililobaki ni kuungama. Lazima kutubu tu, lazima uitubu hata hiyo imani, lazima utubu hata wokovu ulio nao, maana umejaa mavumbi tu. Hakuna mtu aendaye juu ameokoka huko ana hasira, na hasira yako ni nyingi mpaka inakufanya usisamehe, mpaka hata unatetemeka, mpaka umekataa hata kuachilia, mpaka unashtaki na mahakamani. Hakuna kwa Mungu kushtakiana. Huwezi kumshtaki nduguyo. Ikiwa umemshtaki nduguyo na upo hapa, kaifute kesi. Sema, nimekusamehe ndugu yangu, siwezi kukushitaki tena, maana namwogopa Mungu mkuu ambaye anakuja hivi karibuni. Nataka deni hili ulilonikopa na umeshindwa kulilipa, Mungu wangu atanilipa. Lakini wewe ndugu yangu nimekusamehe, wala usiwe na woga tena. Fanyeni hivyo nanyi mtafanikiwa. Bila hivyo mbingu inafichwa, itafunika macho na itakuacha mlangoni nje. Huyu Yesu anayekuja tumpokeeje? Na baada ya hapo ndipo hukumu zitawekwa, vitabu vitatu vitafunguliwa. Wote tumesimama mbele ya Mungu, na wote waliokufa katika dhambi nao wamefufuliwa mara ya mwisho. Na ndipo kiti cha enzi kitawekwa, na meza itawekwa, na vitabu vitatu vitafunguliwa: kitabu cha uzima, kitabu cha matendo, kitabu cha hukumu. Kama hauko huku, uko huku. Kama hutahukumiwa, unawekwa uzima wa milele. Majina yataitwa fulani, naam, ndipo hapo utachekelea, na itakuwapo pale aibu. Wengi watainama kwa aibu. Duniani ulitukuzwa, duniani ulipigiwa magoti, leo na wewe umegeuzwa uwe aibu. Ni bora sasa hivi uwe aibu ili uje utukuzwe na Bwana Yesu mwisho. Jitahidi kupita ule mlango mwembamba, ukashuke mwenyewe chini, ukajikane mwenyewe, Ukavunje magenge yote, ukamjue Yesu Kristo ni nani. Akikuuliza mtu, sema ni Mwokozi. Kazi yake ni kuokoa. Ndio akaitwa Mwokozi, mwana wa Mungu aliye juu, lazima akuokoe. You wokovu, wokovu, full stop. Lazima upate wokovu. Bila wokovu lazima jehanamu. Hakuna kuzuiliwa kamwe, wala wa kukuombea kama nilivyosema jana. Hakuna sijui na nani fulani uniombee, haipo. Omba sasa. Kila mmoja atatazamia asimame amalize kujibu maswali atakayoulizwa na Mungu juu ya maisha yake mwenyewe. Hakuna wakili wala advocate yoyote wa kukutetea. Haleluya! Hii ni habari njema iletayo amani kwa waliookoka. Ni haisaidii chochote, wokovu unasaidia. Kwa hiyo mimi nimeokoka, wala situpwi jehanamu. Kuokoka maana yake ni kutohukumiwa, sio ulokole. Mimi sio mlokole, wewe ndio mlokole. Lakini mimi nimeokoka, Yesu ameniokoa, ameniokoa, nimeokoka. Sidaiwi na Mungu kwamba nimeacha hiki, sina shida, sina mashaka, sina wasiwasi, dhamiri yangu inanipa hiyo. Tuna Jerusalem na ninayo nyumba juu, nitaingia na kuikaa, na nitasema Yesu asante kunipa hii, nilistahili, maana nilipokuwa duniani nimepiga na wewe, nimevipiga vita vile vigumu, nimeshindana na ibilisi miaka yote, tangu ujana wangu usioijua dunia. Ujana wangu umeishia kwa Yesu. Ujana wangu ni hivyo mpaka uzee, miaka zaidi ya 70. Nampa Mungu, si nitamwambia Mungu nilipe taji, nilipe. Niliteswa duniani kwa ajili yako, naitaka nilipe. Yesu hataniona hili likichaa hili nililipe, kwa maana mimi ni kichaa. Ukiniipa kichaa nitakuuliza kichaa gani unaniita? Maana ninavyojua ni wapo vichaa wanaokota makopo kama chokola, makopo kwenye majalala na machakula huko na manguo machafu machafu, na si analie kichaa anakaa hapo hapo anakula hapo hapo. Lakini Moses Kulola ni kichaa wa Yesu kwa kuinena Injili. Haogopi, haogopi na hana upendeleo. Hunena Injili kwa wote, huwaombea wote. Hana uso, hana imani ya tofauti na mwingine. Haulizi dini ya mtu, haulizi. Moses Kulola hutazama kila yeyote mwenye kumtaka Mungu juu ya shida yake, wala hutasikia akikuuliza una dini gani. Dini haiokoi, dini haisaidii. Tangu uwe nayo haijakupa hata senti 5, hata haijaja kukufariji ukiugua. Dini haijaja kukusalimu, wala haijakufundisha neno la uzima, na ndio imekuua kabisa. Lakini Yesu yu hai. Yesu ni uzima. Hata makata anajua, hata shetani anajua, hata anajua, pepo anajua, majini wanajua. Haleluya, haleluya! Majini, shetani, wana. Wow, haleluya, wanajua, wanajua, Baba anajua. Haleluya, tunakwenda kwa Mungu. Shangilia kwa mako, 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 mako. Hii ni habari njema iletayo amani kwa wote. Nikikuletea katika siku ya mwisho ya kukuaga. Nimehubiri siku zote hizo 8, sijui 7, 8, 9 na za Danieli. Mtu huyu kijana mwenzenu, Mungu anamtumia kama nini. Msumbue, mwite, mshirikishe huzuni zako, akusaidiane na wewe, wala usimwache pekee. Mmeletewa na Mungu. Daniel Kulola. Haleluya. Sema Yesu nakupenda. Wiki yote dhambi zangu zimesamehewa, nami ni wako. Nimetambua namna kutotunza dhambi, kuziacha dhambi na kuhamia kwako na kufanya makao kwako. Kwa kuwa umenifundisha hayo, yasitoke ndani yangu. Nasema hayo mbele yako.
Kwa jina la Yesu mwanao, hata magonjwa sitaki yarudi, hata pepo, maimuno, makata, majini yanayotoa, majini ya kike ambao ni makahaba, ni makatili, siyataki tena, siyataki tena. Nataka Yesu, Yesu mwanao awe uzima wangu. Mimi ni mzima, nimeponywa, nimeokoka, sina shaka nitatembea na wewe kwa jina la Yesu. Funika macho ukiinua mikono hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo akuijie na anakuuliza yale masazo ulio nayo, maana watu hula na kusaza. Umekula neno la Mungu, umeyasema kwa Mungu, mengine umesaza. Au watu ambao hawakuja siku zilizopita uliwasaza nyumbani. Sasa yale masazo yaliyokuwa wamesalia nyumbani, jione wewe hauko mbali na Kristo. Huu ni wakati wa kumrudia Yesu. Dunia itakusaga hata utaonekana, wala usitamani mtu akupende. Amani iwe kwako ukimrudia Bwana kuweka wazi moyo wako. Yesu aingie ndani na kusambaza kila kitu kilichomo ndani. Asambaze tamaa mbaya, tamaa ya kutamani wanawake kama inavyokuminya, tamaa mbaya kutamani wanaume kama inavyokusumbua. Maana majaribu hayo ni yako pekee, wengine hawajaribiwi kama unavyojaribiwa wewe. Nasema tena nikirudia, una bahati mbaya. Wa Mungu hana majaribu kama hayo, ni pekee huenda umekataliwa mbinguni. Una bahati mbaya. Ninasema pole kwako, maana hutamwona Yesu wala hutapenya mlango ule mzuri. Utaendelea kuingia kanisani mwako kuabudu, na jina lako limeandikwa kwenye mastroli ya kanisa lako, kwa kufikiri kwamba ukifa uzikwe vizuri, lakini mbinguni ulishafutwa wala halijaandikwa, maana unayo mapacha ya maisha, huku kuzuri na huku kuzuri. Chagua njia moja. Yesu ni huru na ni uzima wako, nami nitaomba juu yako. Shusha mkono sasa, huku umeinamisha kichwa, nikisema kwa jina la Yesu Kristo, wewe unayetaka mara ya mwisho hii, Yesu akutendee muujiza wa baraka ya wokovu, maisha yako yote uepuke na hukumu. Ukiwa umekaa huko, utainua mkono juu kwamba niko tayari niombee, na utarudia sala hii. Weka mkono juu, weka mkono juu. Maelfu ya watu, hakika mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, hata waliopo ni nafsi zao wenyewe. Bwana tuhurumie tu, lakini watu wako ni hawa sasa, wapokee uandikishe juu, tukijua ni mwisho karibu unatokea pale mashariki, na halafu kila mmoja atakuona na atakushukuru. Waliosikiliza mkutano huu tayari watu wapya, sema sasa sala hii kila mmoja useme, E Mungu mtakatifu. Sema kwa sauti, shetani akimbie. E Mungu mtakatifu, sina haja na shetani, nina haja na uzima wa milele. Yesu Kristo kama Mwokozi ni Mwokozi wangu. Nisamehe Yesu dhambi zote na uchafu wote na giza lote, liondoe katika roho yangu, na nafsi yangu itakaswe, na mwili wangu kutumikie. Nisamehe makosa yote na hila zote za shetani, safishe kwa damu yako, niwe safi mbele yako. Na kushukuru Yesu, na kushangilia kunisamehe.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.